Cha Maji, ninakukaribisha kutangaza rasmi kuwa mkusanyiko huu ni mahafali ya 47 ya Chuo cha Maji kwa minajili ya kutunuku shahada, stashahada na astashahada za Chuo cha Maji. Chuo kinaendelea na jitihada za kuisha na kuboresha na kuongeza mitaala, zoezi ambalo huhusisha wadau mbalimbali. Kwa mwaka huu tumeongeza programu mpya 4, shahada shahada ya pili yani masters, shahada 2, degree 1 na diploma 1, hivyo kufanya jumla program zinazotolewa na chuo kufikia 15. Hii ni ongezeko la asilimia 36 ikilinganishwa na program 11 zilizokuwepo mwaka jana wa 2022 2023. Mheshimiwa mgeni rasmi, program mbili za shahada ya uzamili zilizoanzishwa mwaka huu ni Master of Water Supply and Sanitation Engineering na Master of Water Resources and Utility Management. Hadi kufikia leo tumeshapata maombi ya kujiunga na programu ya Masters, maombi yapatayo 45 wa shahada ya pili, na tunategemea kuanza mafunzo hayo tarehe 20 Novemba mwaka huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mikakati ya chuo kupanua wigo wa taaluma inayotolewa hapa chuoni, chuo kimeshaandaa programu nyingine mpya 13 ambazo zitadahili wanafunzi kuanzia mwakani 24-25. Kati ya hizo programu tatu zitakuwa za artisan, yani NVAs, katika fani ya mafundi bomba, plumbers, mafundi pumps, pump mechanics na drillers. Kwani ujuzi huu baada ya kufanya assessment unahitajika sana na umekuwa taratibu taratibu wataalamu wa eneo hili wamekuwa wakipotea. Kwa hivyo tumejipanga ili kuendana pia na mabadiliko tofauti tofauti ya kiteknolojia na mahitaji ya kwenye soko. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka huu 2023-2024 wanafunzi waliochaguliwa na kuthibitisha kujiunga masomo ya first year chuoni kwetu ni 2197. Hili ni ongezeko la asilimia 59 ikilinganishwa na idadi ya wanafunzi 1384 kwa mwaka jana 2022-2023. Kwa sasa wanafunzi wapatao 1261 wamesharipoti chuoni na kufanyiwa udahili, ambapo wanafunzi 45 ni wa shahada ya pili. Mheshimiwa mgeni rasmi, kampasi ya Ubungo ina operate sambamba na kampasi ya Singida, ambapo kampasi ya Singida kwa sasa ina wanafunzi 154. Hata hivyo tuna kampasi ya Ngurudoto ambayo tumeendelea kufanya research, hatujaanzisha bado program za mafunzo ya muda mrefu, japokuwa tunaendelea na program za muda mfupi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mnamo mwaka 2022 ndipo tulipoanzisha kampasi ya Singida ambayo pia imepata usajili halali kutoka NACTVET. Kwa hiyo tuna operate kozi mbili za diploma za muda mrefu, yani miaka 3. Hata hivyo tulianza na diploma kwa wanafunzi 39 mwaka huo 21-22, na mwaka uliofuata tulidahili wanafunzi 189, na mwaka 22-23 wanafunzi wapatao 322 wamedahili. Hivyo ni ongezeko la asilimia 70.4 kwa kampasi ya Singida. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunajaribu kuangalia kwenye udahili na kupromote zaidi gender. Hata hivyo, katika udahili wa wanafunzi wa Singida 322, wanafunzi wa kiume ni 216 sawa na asilimia 67, na wa kike ni 106 sawa na asilimia 33, ikilinganishwa na udahili wa mwaka jana ambapo wa kiume walikuwa 123 sawa na asilimia 65 na wa kike walikuwa 66 sawa na asilimia 33. Kwa hivyo utaona kwamba trend yetu bado haikuacha mbali sana jinsia ya kike. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa muktadha huo, kwa mwaka 23-24 chuo kinatarajia kuwa na jumla ya wanafunzi wapatao 4289 wa programu za muda mrefu ikilinganishwa na wanafunzi 2819 waliodahiliwa mwaka jana 2022-23. Hii ni ongezeko la asilimia 52 kwa wanafunzi wa programu za muda mrefu, yani diploma, shahada ya kwanza na shahada ya pili kwa kampasi mbili, yani kampasi kuu Ubungo na kampasi ya Singida. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ujumla kuna ongezeko la udahili na ni dhahiri chuo kinakuwa kwa kasi, hivyo ujenzi wa haraka wa majengo na miundombinu mbalimbali unahitajika kwa haraka ili kukabiliana na ongezeko hilo. Aidha, kampasi ya Singida tayari inamiliki eneo la ekari 41.5 katika manispaa ya Singida. Hivyo kinachohitajika sasa ni rasilimali fedha ili ujenzi huo uanze. Hata hivyo, jitihada za kwanza za kutengeneza design zimeshafanyika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kampasi ya Singida kama nilivyosema inatoa mafunzo ya diploma mbili. Diploma ya kwanza ni Water Quality Laboratory Technology na nyingine ni Water Supply and Sanitation Engineering. Zote diploma hizi zinatolewa kwa muda wa miaka 3. Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kimeendelea kuboresha mifumo ya kidigitali ya mafunzo e-learning system alumni kwa matumizi ya walimu, wanafunzi, wahitimu na wahitimu wetu ili kupata taarifa na kuwasaidia katika harakati mbalimbali za kujiajiri na kuajiriwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kupitia mfumo wa Alumni Portal, chuo kimefanya tathmini ya mwenendo wa ajira kwa wahitimu wa mwaka 21-22 ili kufahamu hali zao na mchango wao katika sekta ya maji, ambapo tumebaini kati ya wahitimu wapatao 464 tumeweza kuwasiliana na wahitimu 314 ambao tuliweza kuwapata. Waliopata ajira ya kudumu serikalini ni 21 tu, yani asilimia 4.5. Walioajiriwa kwenye makampuni binafsi ni asilimia 8.4 ambao ni 39. Waliofanya kazi kujitolea ni 69, kwa ni 14.9%. Wanaofanya internship ni 138, yani asilimia 29.7, na ambao hawajaajiriwa ni 197, sawa na asilimia 42.5. Kwa hiyo unaona kwamba tuna kazi ya kufanya, kwa sababu tumekuwa tukilalamika na uhaba wa wataalamu kwenye sekta ya maji na idadi ya wataalamu, uhaba wa idadi ya wataalamu upo, lakini pia jeshi ambalo limetoka mwaka jana halijakuwa exhausted.
Bodi, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, nachukua fursa hii kukupongezeni nyote wajumbe wa bodi kwa kuteuliwa kuwa wajumbe wa bodi ya Chuo cha Maji. Nikupongezeni sana, na serikali ina imani kubwa na nyinyi na inategemea mtatekeleza majukumu yenu kwa weledi na ufasaha. Ni imani yetu sisi kama serikali au kama wizara kwamba mambo mengi yataishia huku kwenu, nyinyi ndio washauri wetu wakuu. Niwaombe na niwasisitize, chuo chochote cha elimu ya juu kinakuwa na majukumu matatu makubwa. Kwanza ni kutoa mafunzo au training. Leo tunaona vijana wetu wamehitimu, kwa hiyo tuna imani mtaendelea kulisimamia hilo kwamba tupate vijana ambao wanapohitimu wana uweredi wa kutosha na wana stadi za maisha pia za kuwawezesha kupambana na changamoto za kidunia. Lakini pili, tuna jukumu la kufanya kutoa ushauri elekezi. Naomba tuliangalie kwa kina pia, manake kama tutakuwa na chuo ambacho hakina umahiri katika consultants itakuwa ni tatizo kidogo. Na mheshimiwa, wote mlokuwepo ni waheshimiwa, kwa sababu uheshimiwa unatokana na neno kujiheshimu. Kwa hiyo nina imani wote sisi hapa ni waheshimiwa. Serikali tuna miradi mingi sana ya maji na tuna chuo kimoja cha maji. Kwa hiyo tunategemea asilimia kubwa ya washauri elekezi watengenezwe hapa, lakini watatengenezwa hapa pia kitengo chetu cha consultants kama tutakiimarisha. Si kama serikali tuko tayari kukiboresha kituo hicho, naomba mfanye kazi hiyo. Nimefurahi kwamba kuna kazi ambazo tunafanya tunaendelea nazo, kuna consultants ambazo tumewin, lakini hiyo kazi tuifanye kwa kina. Kwa hiyo wajumbe wa bodi, hilo ni jukumu letu, mwasimamie, na kwenye vikao vyenu muwe mnawauliza consultants ngapi zimefanyika, zenye thamani ya kiasi gani. Iwe ni standing agenda kwenye vikao vya bodi, kwamba kila kikao cha bodi kinachokuja tuone ni kwa kiasi gani consultants zinafanyika katika chuo hiki. Lakini pili, kwanza ni training, pili ushauri, tatu ni utafiti. Niombe wajumbe wa bodi, jiwekeeni hizo sehemu tatu. Kwenye kutrain wanafunzi tunaona wanaongezeka, enrollment imeongezeka, kila siku inaongezeka, lakini pia tuone ongezeko hilo katika consultants na tuone ongezeko hilo katika utafiti. Kuna changamoto nyingi kwenye sekta ya maji ambazo zinahitaji utafiti. Mkuu wa chuo utakubaliana na wewe, tunapoongelea guru ya mambo ya maji nchi hii ni chuo hiki. Kwa hiyo ni imani ya serikali kwamba tutaona sasa chuo kikijikita kwenye utafiti kuleta suluhisho. Na hizi tafiti kwa njia moja au nyingine kwa walimu pia ndio itakuwa sababu ya kupandishwa vyeo vyao. Kwenye academic institutions kuna msemo wenu maarufu nilishawahi kuusikia, you publish or perish. Kwa hiyo niwaombe wanataaluma, ni kuombe mkuu wa chuo iwe ni miongoni mwa vitu kuviangalia. Ni mwenyekiti wa bodi, niwashukuru kwa kazi kubwa mnayofanya, lakini wekeni hivyo vigezo. Itakuwa ni kitu cha ajabu kama tuna mwalimu ana miaka 6 hajawahi kufanya utafiti, hajawahi kufanya consultants, alafu anawafundisha watoto wetu. Wekeni hata utaratibu kwamba ni muda gani ambao tunaweza tukakaa na mtu ambaye hajihusishi kwenye utafiti, hajihusishi kwenye machapisho na akaendelea kufundisha watoto wetu, kwa sababu atakuwa anawafundisha vitu vilivyopitwa na wakati na ambavyo haviwezi kutatua changamoto zilizokuwa mbele yetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.